Ukiota ndoto unafanya mapenzi, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Hili ni miongoni mwa swali ambao asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza. Unakuta mtu amelala lakini anaota anafanya mapenzi na mtu anayemjua, mwingine na mtu ambaye hamjui kabisa, ila anaota anafanya mapenzi. Na watu wengine unakuta mtu anaota anafanya mapenzi na asubuhi anaamka akiwa amechoka kabisa. Kuna baadhi ya watu unakuta anaota anafanya mapenzi, kama ni mwanaume unakuta mwingine anaota yaani anaota anafanya mapenzi, akiamka anakuta ameshamwaga mbegu, ameejaculate, amemwaga mbegu. Kama lakini unakuta sana pia msichana mwingine anaota anafanya mapenzi, akiamka anakuta hadi sehemu za siri zimechafuka kabisa. Anaanza kushangaa, kwa nini zimechafuka? Mwingine sasa leo nataka nikwambie tafsiri ya ndoto hii inaashiria kitu gani, lakini pia nitakuonyesha pia unapoota ndoto unafanya mapenzi ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye. Watu wengi wamekuwa na tabia ya kupuuzia ndoto wanazoziota. Kumbuka ndoto huwa ni bayana kabisa, yaani kile kitu ambacho unaota huwa ni bayana. Asilimia kubwa ndoto huwa zimebeba maana, asilimia kubwa. Ni kweli kabisa kuna baadhi ya ndoto zinatokana na kazi za kila siku, lakini kuna ndoto ambazo hazitokani na shughuli na kazi za kila siku. Sasa unakuta kuna mtu mwingine anakuambia anaota tu anafanya mapenzi, yaani kila akilala anaota anafanya mapenzi, mpaka mwingine imefikia hatua sasa anakuwa anaogopa. Sasa nitakwambia kuna madhara gani, na usipoishughulikia ndoto za namna hii huwa zina uwezo wa kuvaa mwili kabisa. Kuna baadhi ya watu walianza kuota wanafanya mapenzi, mwisho wa siku wakawa wanatokewa live kabisa na majini. Ukiota unafanya mapenzi, ndoto hii huwa inaashiria kumilikiwa na mume au mke wa kiroho. Unaweza ukawa uko single lakini ukawa una mume wa kiroho au mke wa kiroho. Kwa ukiota unafanya mapenzi, ndoto hii huwa inaashiria unamilikiwa na mume au mke wa kiroho. Wengine wanasema unamilikiwa na jini mahaba. Kwa hiyo unapoota unafanya mapenzi, ndoto hii inaashiria kumilikiwa na mume au mke wa kiroho. Watu wanasema jini mahaba. Na asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakimilikiwa na jini wanaita jini mahaba, au wengine wanaita mume au mke wa kiroho. Kwa hiyo pasipo wao kutambua, na nitaelezea pia, endelea kufuatilia, nitaelezea pia viashiria ambavyo vinaonyesha na kwamba wewe unamilikiwa na mume au mke wa kiroho. Sasa unapoota unafanya mapenzi, mwingine kabisa anaota kabisa yuko na dada na wanataka, kuna baadhi ya watu unakuta kwambia ameota yupo sehemu yaani yuko yeye anajiona, unakuta labda ni mwanaume ameota yuko na mwanamke, lakini akitaka kufanya mapenzi anashangaa na kuta yule alikuwa anamuona mwanamke na yeye pia ana jinsia ya kiume japokuwa anaonekana ni mwanamke. Ikifikia hatua hii, hii ni hatua hatari sana. Unapoota unafanya mapenzi, ndoto hiyo inaashiria unamilikiwa na mume au mke wa kiroho. Kama wewe ni mwanaume, unamilikiwa na mke, mwanamke wa kiroho. Kama wewe ni mwanamke, unamilikiwa na mume wa kiroho. Watu wengi wanaota wanafanya mapenzi. Sometimes unaweza kuwa unaota ili sifa ya hili jini, unasema jini mahaba, huwa lina uwezo wa kuchukua sura ya mtu akaja sura ya mtu ambaye unamfahamu au ya mtu ambaye humfahamu. Inaweza ikachukua sura ya mtu ambaye unamfahamu kabisa, ukaota labda binti fulani umelala naye, kumbe ni jini. Unadhani ni binti, kumbe ni jini. Unaota unafanya naye mapenzi, na wengine wao wanafika mbali kabisa, anaota anafanya mapenzi mpaka mwisho wa siku anaota anafunga ndoa na huyo mwanaume, anaota anafunga ndoa. Na wengine ndoto hizi ukianza kuuliza, kuna baadhi ya watu ambao waliwahi kufunga ndoa na majini. Ukianza kuuliza ilikuwaje mpaka ikatokea ameota, mpaka ikatokea akafunga ndoa na jini, anakwambia, anaanza kuambia alianza kuota tu ndoto kana kwamba analala na mwanaume, analala na mwanaume, analala na mwanaume, analala na mwanamke, mwisho wa siku ikawa uhalisia kabisa. Tunaishi kwenye ulimwengu huu, kwenye ulimwengu kuna mambo mengi sana yanayofanyika. Mwingine anaota analala na mwanamke, analala na mwanamke. Na mwingine unaweza kuwa uko unaonekana wewe ni single kabisa, you are single. Hujaoa, kimwili hujaoa wala hujaolewa, unaonekana uko single. Lakini kumbe tayari kwenye ulimwengu wa kiroho ulishaolewa na una watoto. Na mwingine anaweza unashangaa binti anaota, yani hajaolewa, hajachumbiwa, unashangaa anaota anazaa. Niambie, hey, nimeota nazaa, lakini mimi mbona hata sina mume.
Sijachumbiwa bado lakini nimeota nazaa. Umeona? Mwingine anakwambia anaota anavishwa pete na watu chini ya maji. Sasa hii ndoto huwa zinabeba uhalisia kabisa. Ni uhalisia. Unaweza kuwa uko single unaonekana, yamkini unanisikiliza sasa hivi, unaweza kuwa mwingine unakuta labda ameolewa. Nitaelezea madhara. Unakuta dhara mojawapo pia ya unakuta labda mtu akiwa anaota anafanya mapenzi, kuna madhara makubwa ambayo yanatokea. Lakini pia ili mume wa kiroho na mke wa kiroho huwa ni majini ambayo huwa yanakuwa yana wivu sana. Yanakuwa na wivu sana. Unakuta wewe labda ni mwanaume, au wewe ni unanisikiliza labda ni mwanamke au ni mwanaume, unakuta labda usiku umelala umeota unafanya mapenzi. Ili jini ili tunasema mume wa kiroho ambao ulionaye, ambao huyu unaota sasa unafanya naye mapenzi, huwa la uwezo la kufanya ukakosa hamu ya tendo la ndoa kabisa. Nitakuja kuelezea hivi viashiria ambavyo vinaonyesha na kwamba unamilikiwa na mume wa kiroho. Unakuta unakosa hamu ya tendo la ndoa na mume wako, kwa sababu before hamjakutana na mume wako, hili huwa linahakikisha la kukutana kwanza na wewe. Kwa hiyo unajikuta kama ni mwanamke anakosa hamu ya tendo la ndoa, kama ni mwanaume anakosa hamu ya tendo la ndoa. Lakini pia linaweza kuvuruga msielewane, likalasababisha mnagombana tu, mnagombana tu, yaani ugomvi hauishi. Hili ni madhara mojawapo ya kumilikiwa na huyu mume wa kiroho. Sasa unapoota ndoto ya kuwa umelala na mwanamke, unaota unafanya mapenzi, mwingine anaota anafanya mapenzi kabisa, na akiamka anaona kabisa alikuwa amechoka, anaona amechoka kabisa. Hizi ndoto huwa zina uhalisia, na una uwezo kabisa ukawa na watoto wa kiroho, yaani ukawa una watoto kabisa, wanakuita kwenye Mungu wa kiroho, wanakuita mama, wanakuita baba, lakini bado hujaolewa, ila una watoto pia. Na hawa watoto huwa wanakuwa na sifa mbili, wana uwezo, yani tunasema nusu binadamu nusu jini, nusu binadamu nusu jini. Hawa watoto kwa sababu wanapatikanaje? Wanapatikana pale unapokuta unaota unafanya mapenzi na mtu ambaye unakuta mwingine hajui. Kuna tukio fulani liliwahi kutokea Dar es Salaam hapa. Unakuta kuna mama mmoja alikuwa na watoto ambao wale watoto walikuwa hawaeleweki. Lakini yule mama akati anahojiwa na media fulani hivi, akawa anasema yeye alikuwa anaota mwanaume anakuja usiku analala naye, yani kwenye ndoto anaota, lakini baada ya siku anajiona ni mjamzito, anamzaa mtoto wa ajabu ajabu, yani mtoto haeleweki eleweki. Tena mtoto wa kwanza alizaa hivyo hivyo, mtoto wa pili tena anasema akaota tena amekuja amelala na mwanaume mwenyewe amelala na ile ni mwanaume usiku, anaota kwenye ndoto. Baada ya siku kadhaa anajiona ni mjamzito, kazaa mtoto wa pili tena. Mpaka akafika akazaa na hilo ni mwanaume watoto watatu. Akaanza alikuwa anaomba misaada, lakini akati anahojiwa alikuwa anasema mimi nilikuwa naota tu ndoto, lakini hizi ndoto huwa zimebeba ni bayana. Ndoto unayoota huwa ni bayana, na watu wengi wamekuwa wakipuuzia ndoto wanazoziota. Kwa hiyo ukiota unafanya mapenzi, ndoto hiyo inaashiria umemilikiwa na mume au mke wa kiroho. Na inaweza ikawa kabisa mwingine anaota kabisa anafunga ndoa kabisa. Alianza kuota alikuwa anaota anafanya mapenzi, inafikia mwisho wa siku anaota anafunga ndoa na yule mwanaume. Unaweza kumuona binti haolewi, unajiuliza binti mbona huolewi? Anakwambia mimi kuolewa sasa hivi hamna. Kwa sababu mume wa kiroho anaweza kaondoa ile shauku, akakuondolea yale matarajio ya kuolewa, ya kuoa, akaondoa. Uko unajiona kabisa umri unakwenda, unakuta mtu umri unakwenda. Anakwambia mimi sitaki kuolewa. Sasa unaanza kujiuliza huyu mtu anaishije? Kumbe tayari unakuta mtu anaweza kawa yuko dominated na spiritual husband, spiritual wife. Ameshamilikiwa na mume wa kiroho, mke wa kiroho. Unaweza kukuta tu mtu anadunda kabinti tu kako, mbona umri unakwenda? Hakana mpango kabisa wa kuolewa, hakana mpango kabisa ya kijana cha kuoa, hakana mpango, yani hana tele shauku. Kwa hiyo ndoto hiyo inaashiria kwamba huyo mtu yuko possessed na spiritual wife and spiritual husbands. Kwa hiyo ukiona mtu ukiwa unaota ndoto namna hii, hutakiwi kuipuuzia hata kidogo. Hutakiwi kuipuuzia. Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto lakini wanazipuuzia zile ndoto ambazo wanaziota. Kwa hiyo leo ningependa kuambia wewe unayetufuatilia sehemu yote ulipo, ukiota ndoto ya namna hii, unapoota ndoto ya namna hii, Hautakiwi kuipuuzia hata kidogo, kwa sababu ukiipuuzia itakuletea madhara makubwa kabisa, itakuletea madhara makubwa kabisa. Kwa hiyo ukiota ndoto, nataka nikufundishe namna gani unaweza ukaomba unapoota ndoto kana kwamba unafanya mapenzi. Namna gani? Yaani baada ya kuamka unatakiwa yafanye mambo yafuatayo. Cha kwanza, unapoota ndoto unafanya mapenzi, baada ya kuamka unatakiwa uombe. Yaani saa hiyo hiyo usipuuzie ndoto, unatakiwa uombe. Unaanza kusema katika jina la Yesu Kristo. Unaomba namna hii, nisikilize kwa makini. Katika jina la Yesu Kristo. Kama ewe mke, ewe mume wa kiroho uliokuja kulala na mimi kwenye ndoto, ninakufyeka kwa damu ya Yesu. Ninavunja ile agano ulioweka pamoja nami, nalivunja kwa jina la Yesu. Ewe mke wa kiroho, nakufyeka, nakufyeka kwa jina la Yesu, nakufyeka kwa damu ya Yesu. Hiyo mimba ulioitunga na iharibu kwa jina la Yesu. Uzao wa kipepo, uzao wa kishetani na uharibu kwa damu ya mwana kondoo. Ninakufyeka ewe jini uliokuja kulala na mimi kwenye ndoto, ninakufyeka kwa damu ya Yesu, nakufyeka kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao, nami nasambaza moto katika jina la Yesu na kuteketeza ewe mke wa kiroho, ewe mume wa kiroho, na kuteketeza kwa damu ya Yesu. Ninalivunja hilo agano, navunja huo halali ulionao juu yangu, na uondoa kwa damu ya Yesu huo halali katika jina la Yesu. Ewe mume wa kiroho, na kufyeka kwa damu ya Yesu. Imeandikwa neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili, nami nakufyeka kwa jina la Yesu. Ewe mume wa kiroho, nakufyeka, ninavunja hiyo pete ya kwenye ulimwengu wa kiroho, pete ya kichawi, pete ya giza, pete ya kijini, naivunja kwa jina la Yesu. Naondoa ule uhalali wote ulionao juu yangu, na uondoa kwa damu ya Yesu, na kufyeka kwa jina la Yesu. Ewe mume wa kiroho uliokuja kulala na mimi, ewe mke wa kiroho uliokuja kulala na mimi, na kufyeka kwa jina la Yesu, na kufyeka kwa damu ya Yesu. Wale watoto uliozaa na mimi kwa mamlaka ya damu ya Yesu, leo nawafyeka, leo nawaua wote kwa jina la Yesu, leo nawaua wote kwa damu ya Yesu. Na wasambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, nasambaza moto katika jina la Yesu. Ninaharibu ewe mume wa kiroho, ewe mke wa kiroho, leo nakufyeka, nafyeka uzao wote, nafyeka lile agano, nalivunja ile agano kwa damu ya Yesu, nalivunja ile agano kwa damu ya Yesu. Huo uhalali na uondoa kwa damu ya Yesu, ninavunja katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kadri unaomba maombi ya namna hiyo, kadri Roho wa Bwana atakavyoendelea kuongoza, unaendelea kuomba, unavunja kila agano. Usipuuzie ndoto ya namna hii. Watu wengi wamemilikiwa na mapepo, wamemilikiwa na majini mahaba pasipo wao kutambua. Endelea kufuatilia, nitafundisha viashiria vinavyoonyesha na kwamba umemilikiwa na jini mahaba. Endelea kufuatilia na nitakuelekeza namna gani ukiona viashiria hivyo, jua wewe umemilikiwa na jini mahaba. Kama uko kwenye ndoa, unashangaa ndoa yako unakuta mnagombana sana, yaani magomvi tu, magomvi tu, hauna hamu ya tendo la ndoa na mume wako au mke wako. Ni vizuri pia ukapata msaada wa kiroho, kwa sababu kati yenu kuna kitu kimeingilia hapo. Endelea kufuatilia, kuna mambo mengi sana ya kujifunza na yatakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Nakupenda sana. Mungu.